Mansho, tumerudi tena.
Naam, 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 naam. Kama jana kama leo.
Unajua mwanangu, nimewaza kitu hapa. Black and White.
Yes.
Sawa. Hii ni podcast, si ndio?
Ndio.
Lakini hii tuifanye kama ndo barua yetu ya, unajua ni kama annual report kwa shareholders. Yaani shareholders wetu unajua ni kina nani? Shareholders wetu ni watu ambao wanatufuatilia, ndo shareholders.
Yeah, definitely.
Unanipata? Kwa hiyo tuitreat Black and White kama barua kwa shareholders kwamba tunawa educate, alafu tunawapa taarifa, tunawapatia na performance review yetu na stori zetu ili wapate kutujua.
Ndio.
Unajua ile wanatujua vizuri, wanajua performance ya kazi tunazozifanya, mirejesho yao, sio unanielewa?
Yeah. Ndio. Yes.
Kwa hiyo Black and White ndio deep down the rabbit hole, makando tunagombana nini nini fresh, lakini tumeeducate, sasa hivi tuna inform labda kuhusu jambo fulani hivyo, umenipata?
Yeah. Ngumu kumeza. Yep.
Imekaaje
Hilo ni wazo zuri ndugu yangu, hilo ni wazo zuri. Hilo wazo unaipata sasa hivi?
sasa hivi? Sasa hivi baada ya kuwaza kwamba juzi nilikuwa namsimulia Alexi, Warren Buffett mwanangu
Ehe.
ameanza kuandikia shareholders wao barua sawa, tokea 1965 sawa, 1965 ameanza kuandikia shareholders wake barua na zipo on record, unazisoma. Nimeziangalia zile barua nikasema, oya, huyu jamaa ameanza kuongea na watu wake, amewachorea ramani kitambo, na walioamini walienda naye, alafu kuna wengine walikataa kabisa wakazika.
Tambo sana. Ulizika. Bwana, sisi si mambo yetu.
Sio mambo yetu.
Zika.
Umepata? Kwa hiyo
Lakini sio mbaya, lakini pia tunaweza kutumia Black and White kama platform ya kufanya hicho kitu. Kwa coming to that idea sasa, what do we have on the table today?
Sasa leo ndo tuko kwenye zile siku ambazo tunawaambia watu vitu ambavyo hawataviamini. Sawa. Yaani ndo ile mnaingia kwenye setup mnasema tukafanye tuzetu, lakini hii italeta tu. Ila kwa watakao dare, sawa, kwa watakao dare kuamini,
Yeah.
bonge moja la kitu.
Definitely.
Bonge moja la kitu.
Whatever it is, I'm going to say definitely.
Definitely.
Yes. Nipe, hit me with your best shot, bro. Sasa kwanza kuna kitu moja nimekumbuka. Kuna siku tulikaaga chini sio tulikaa chini, tulikuwa bahati mbaya tumetokea, tukawa na discuss kwamba siku moja tufanye session ya kuangalia story ambazo tumekutana nazo za watu ambazo zinatisha.
Yeah.
Unakumbuka? Ni watu ambao wanakuja workshop, wanakuja for consultation, wengi wanatusimuliaga story zao kuhusu labda experience yake na gari fulani, experience yake labda let's say na mafundi, experience yake labda na barabara fulani, ambazo zinakuwa quite interesting. Tukasema siku moja tukipata muda tunaweza tukajaribu kushare some few stories. Na
Yaani
mimi naomba nianze na moja kwanza. Naomba nianze na moja. Unamkumbuka yule mama alikujaga wakati tuko Sinza? Mwanza amekuja akamwambia amepanic chizi, alikuja na mtoto wake mmoja hivi. Sio ametuona wapi huko. Akaja anafika yani bwana, alikuwa na Vanguard. Hii gari mimi nimeshahangaika, nimeshatumia zaidi ya milioni 3 kutengeneza, lakini haitaki kabisa. I mean like, okay, sasa unajua mwanamke anapokuelezea vitu anakuelezea out of emotions, eh? Lakini kile namsikiza, okay, ehe, basi ile itakuwa na hali mbaya, lakini nimeona gari imekuja natembea imepaki. So I'm just like, okay, namsubiri I get to the punchline kwamba engine labda ilifanya nini, shida ni nini exactly.
Shida nini?
Yani sasa anajieleza tu, yani umeona, alafu anaanza tena kutudisqualify na sisi. Yani nilikuja kwenye garage kama hivi hivi tu, mafundi wazuri wakanipokea vizuri, lakini waka hivyo.
Kapotea.
Sasa mimi I'm like, okay, what happened? Anambia, hii gari yangu mimi bwana, nikilock milango hailock. Mimi nikilock milango hailock. Kivipi? Nikilock na remote ikienda kufungua hailock.
Hello.
Sasa unajua mangu maza mimi kashanijaza hapo, kumbuka. Yaani kama dakika niseme kama 7 mpaka 10 namsikiza yeye tu. Anavyoelezea jinsi gani amehangaika na hiyo gari. Alafu anakuja kuambia milango hailock. Sasa mtu unawaza milango hailock. Sasa si tatizo la vitasa hili. Mtu ametumia milioni 3 kutengeneza. Yaani if it's that bad.
Yeah.
Yaani ndo milioni 3. Ana sasa the funny thing atuambia mpaka nimebadilisha hadi waliambia nibadilishe control box, control sijui control. Sasa sijui ilikuwa ni control box, alisema control. Wapi? Kitu kikabuma. Mimi sasa nimebado nishaja kwamba mwanangu ndo yani sasa gari itakuwa na shida gani? Tukatoka nje bwana. Fika kweli nikachukua nikamwambia hapa funguo za gari. Kanipa funguo za gari. Nikatoa lock gari, natoa lock vizuri. Nikaminya lock, Gari imelock. Nikaenda kufungua gari, gari ikafunguka kweli. Mwenyewe nikashtuka. Ah, hii mbona sasa hii haijakaa sawa sawa. Sasa nimerudisha mlango hivi. Nataka kusema nataka sasa ni confirm kwamba hii kweli tatizo lipo. Na lock hivi, ndo nakuja kuangalia kwenye mlango hivi vizuri. Nakuta kuna ile sensor ya keyless entry. Ah. Yani kama mwanzo maza nikamwambia usubiri kwanza. Nikalock tena gari alafu nikampa funguo yeye. Hebu baki nazo funguo huko. Fungua gari, gari imelock. Yule mama, "He, umefanyaje?"
Vipi?
I'm like,
Milioni 3 hii. Milioni 3. Umesolve tatizo la milioni 3 hapo mwanangu.
tatizo la milioni 3. Yule maza hakuamini. Yaani unajua ni alishangaa. Yaani kwa kumbe inafanya. Nikamwambia kwa unavolock unakuwa unaenda ufunguo. Na muda mwingine nakuwa nimeweka kwenye pochi. Nafungua, inafungua kabisa. Nikamwambia kaa mbali, kufungua, haifungui. Alishangaa kweli. Sasa lakini again, yani looking back unaishia tu kucheka.
Hiyo story sawa. Ina lay foundation ya kwamba kwa miaka yote ambayo tumekuwa tunaifanya hii kazi, tumekutana na story nyingi kinoma, nyingi sana.
Sana.
Sasa ndo ile inatupatia sisi, oe, hebu tuongelee hichi kitu, kwa sababu labda umeona kama hiyo story ya hiyo mama, yani tukisema haya jamani kwenye comments basi, nawaza yani kama kuna namna mtu anaweza akacomment kwa siri.
Yeah.
Unajua comment kwa siri, asije DM, a comment kwa siri, yani abaki anonymous pale afu asimulie story yake. Oya, watu wana stories, wana story.
Watu na story. Lakini pia nafikiri it's a good platform pia. Watu wanaweza kutumia hii fursa kuja simulia story zao za magari na namna walivyo come up to solutions za kusolve hivyo vipengele.
Exactly. Hata kama mtu kapigwa asione noma, yani si ushapigwa.
Kweli wewe simulia tu, wala mimi nilipigwa hapa nikanyaga hapa fresh.
Ushapigwa. Wewe simulia.
Umeona?
Na sababu hicho kitu kinatokea mashow ni kwa sababu kiukweli, yani tukisikia mtu anatuelekeza kitu somehow, yani tumejiblock sana. Yani mtu akikuelekeza kitu unahisi kama huyu nani bana, ndo anajua sana.
Unakaza fuvu. Hata meno nini.
Sasa ukishagongwa umeongea statement moja ya ajabu sana wakati tunapiga story pale. Ukasema mwanangu ukishapata ajali ndio utajua umuhimu
Yeah. Yaani waache kununua gari za ovyo.
uache kununua gari za ovyo. Umeona?
Yaani kila mbanga ile proper bro. Proper proper. Yaani this is, I'm sorry yani, na lakini hii kitu watu wote waliokula waliopata ajali wanaelewa. Ukishakula mzinga unaenda utaelewa kwamba hii gari unakuwa nayo gari kweli. Au oh boy I have, yeah, au ndo sasa umekula mzinga kwenye gari ya ovyo sasa.
Gari ya ajabu hutogusa. Hutogusa. Kwisha.
Yaani jinsi unavyotoka huko. Sawa ndio kuna Mungu, lakini kuna vitu vingine ambavyo vinaepukika.
Kwa ndo kama hivyo. Akishapigwa ndo anajua kwamba hii story inakaa hivi.
Okay.
Sasa over the years mwanangu, sisi tumekutana na hizo story nyingi.
Sana.
Sasa umeongelea huyo mama. Sasa mimi kuna story mpaka ni napata goosebumps nikitaka kuiongelea, labda inaweza ikatuletea shida. Lakini acha tu tusini black and white. Wewe unakumbuka ule mzee wetu wa nani wa AC?
Hey. Lakini sasa shida nayo unajua ni nini? Hapo bwana unajua ndo mambo shida za wa haya sasa. Unajua mjini sasa hii inawezekana kama master, lakini mjini bwana unatakiwa uishi kwa akili sana. Alafu kuna maeneo mengi sana mjini unavyoingia ndo unavyo, yani you get what you pay for.
Ndo anavyokupokea.
Ehe, yani ukaingia mahali wewe matambo mengi sana nini unajua ile bwana mimi niko vizuri. Mhudumu akijiongeza akakuuzia soda shilingi 5,000.
Ila sikia, ngoja ngoja.
No, I'm saying hivyo vitu vipo.
Morality in terms of morals.
Yeah.
Sasa hiyo haiko sawa.
Haiko sawa, lakini sasa it happens.
Au ndo capitalism.
Nani tusi sugarcoat mambo wote. Tuko kwenye black and white, si ndio?
Ndio.
It's not morally right. But yet people do it.
It happens. It happens.
Kwa lazima iongelewe, si ndio?
Yeah, true.
Kwa sasa wewe yule okay, to be fair, yule mzee yani bwana naye kidogo alikuwa anavimba sana.
Amevimba.
Ndio maana kwa sababu mimi mwenyewe ile siku mwenyewe alivyonifuata yani kwa confidence. Mimi mwenyewe nikahisi maybe ndo mimi ndo sijui. Hivi ushawahi kuona mtu anakufuata anakuambia kitu ambacho unafanya kila siku, lakini anavyokiongea unahisi kabisa au mimi ndo nakosea yani.
Kuna gap, kuna information gap ipo hapo katikati.
Kuna information gap. Ukija kufuatilia vizuri kuangalia like We imagine sasa pia unakuwa siku ya tulikuwa tunatengeneza BMW X3.
BMW X3, mzee akaja. Ametuna alikuwa anachemsha ile gari. Mzee anaona amekuja, mzee yuko na Discovery yake. Mimi nasema kwa Discovery, kwa Discovery 3 tena 3 hata sio 4.
3.
3. Fika bana nini, kapita pita pale, baadaye akaja ikabidi tusalimiane sasa. Bana, ya, vipi bwana safi. Hii gari zina na shida gani? Ah, bana mzee gari imechemsha. Ah, haya magari haya. Magari madogo haya, ya si Mwingereza huyu. Nikamwambia hapana, ni Mjerumani. Ah, Mjerumani. Ah, mimi la kwangu la Uingereza bwana. Sawa ziko vizuri sana nini? Ah, okay, sawa mzee. Umeona yeah. Kaambia sasa hiyo sababu kuna nani tulikuwa tushamaliza kutengeneza ile gari, tulikuwa tunajaza gesi.
Yes.
Gesi ya AC, tulikuwa tushamaliza, ilikuwa inachemsha.
Yes, I see. Yeah.
Kwa hiyo kuna mtungi wa gesi ya AC una nani pale. Ndio mzee akasema hiyo mnaweka nini hiyo? Nikamwambia hii gesi ya AC. Gesi ya AC? Gesi gani? Nikamwambia si gesi ya AC unaweka kwa ajili ya kutoa ubaridi kwenye nini?
Okay. Ukaanza kuwaza types.
Sasa ndio hivyo ni mimi nikamuuliza lakini si ni gesi tu ya AC kwa ajili ya kupoza ili unamuuliza zile functionalities. Akaambia ha, yani mbona sasa kaka gesi kenye ni kadogo sana? Nikamwambia of course mtungi wake mdogo. Akaambia aisee, mimi gari yangu inatumia gesi nyingi. Mimi ha mzee
Gesi nyingi tena.
Mbona mchekesho? Inatumia gesi nyingi kweli, gesi nyingi. Yaani okay. Gesi yako ni vipi? Mimi gesi naweka milioni 3. Yani gesi milioni 3. Yaani najaribu kukumbuka maneno aliyotumia, lakini ilifia kwamba gesi anaweka milioni 3. Na akasema kabisa nako kia ni wapi. Mimi nikashtuka. Milioni 3.
Gesi tu.
Gesi. Yaani sasa kimoyomoyo I'm like. Nikamwambia ni gari gani? Nikamwambia Discovery 3, yani safi, yani ile nataka gesi fulani hivi ambayo yani ni ya tofauti kidogo. Hizi za unazoweka hizi nafikiri hizi.
Sio hizi.
Ah, nikamwambia okay. Ah, noma.
No,
Unaikaga wapi? Kanitajia sehemu.
kantaji.
Kaambia noma.
Hapa. Hapo afanya B.
Sasa mimi hapo kimoyomoyo na Hamza mimi nimwambia kwamba ya kwetu 80,000. Nawaza kichwani, should I tell him au
Nimwambie au nijiongeze?
nikaushe? Sasa hapo hapo imagine hata sisi tunaposema 80,000 hapa kuna watu kwenye comment wanakuambia, "Je, weka 80? Si tuweke 40,000." Umeona?
40,000, kweli, yeah, true.
Sasa imagine nikasema lakini anyway inawezekana mimi ndo sijui, lakini kimoyomoyo I was like nigga unapigwa.
Ah, hii haiko sawa.
Lakini again ndo yale tukasema kwamba unavyoingia mahali ndo unavyokuwa treated hivyo. Yaani watu kuna sehemu ambazo wanaweza kafanya hivyo kwamba umeingia na matambo bana.
Unavyokuwa treated.
Of course watu watachuma, wataokota. Umeona? Ila again that's a very funny story ambayo pia mwisho wa siku inakuja kufall kwenye the same pattern ile ya kwamba watu kuna taarifa watu wana, alafu taarifa ndogo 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 sana.
Ndogo ndogo kinoma yani.
Ndogo ndogo sana.
Ndogo ndogo. Sema sijui ni lugha mani. Unajua hii Kiswahili, unajua ukimsikia mtu anaongea Kiswahili somehow yani tumeshajiwekea kwamba nani tuko wote hapa tunahema wote. Wewe unajua nini?
Exactly. Unajua nini?
Wako hivi unajua mwanangu kuna vitu vina havikeri lakini vinastaajabisha.
Yeah.
Mtu kushangaa kwamba wewe unajua kitu fulani. Yaani oe, yani tuko kwenye era ambayo taarifa hii hapa mwanangu Irani Kabondo asubuhi tunajua. Masaa tumejua baada ya lisaa tu sijui dakika ngapi watu taarifa.
Unajua babu yani.
Sasa unashangaa mtu kujua kitu. Yaani okay, wewe umejua kwamba hii Noah inauzwa milioni 22. Si ndio? Hongera, umejua price. Mtu akikuuliza Noah shilingi ngapi? Ni milioni 22. Ai, mtu mwenye budget ya milioni 22 akikusikia unamwambia Noah milioni 22, atajua amefall kwenye, si ndio?
Yeah.
Lakini sasa Noah hiyo tayari ni broad, si ndio? Huyu anajua kwamba Noah inatumia engine fulani, ina capacity fulani, ina drivetrain fulani, anaielezea drivetrain na nini na nini. Ah, bana, mambo mengi bana. Unataka tuishie kwenye budget.
Au umetoka mbali sana.
Ah, budget bwana. Milioni ngapi? 35 mpaka 40 hapo unyama unyama.
Mnyama.
Nini kinafuata chini? Ah, sasa baadaye sasa tunakuja tunaanza kuleteana lawama huko. Mimi gari imetoka kununua milioni 45 jana. Jana mimi vitu vinanifrustrate. Ah, milioni 3.
Leo imenitoa milioni 3.
Ah, milioni 3 nini?
Gari gani bwana?
Ah, ulishia kwenye budget. Watu kujua sio makosa.
Yeah.
Sababu vitu vipo.